Matukio na vilevile matokeo ya KCSE mwaka 2024. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunazamia kaunti mbalimbali ama maeneo mbalimbali kuweza kufahamu fika shule gani kafanya vipi, wanafunzi wangapi wakapata alama ya A, ni wangapi wakapata alama ya B, hivyo hivyo mpaka tuweze kujua kusonga mbele katika kukujuza taarifa mufti na sahihi. Hivi sasa mtazamaji, nataka nikupeleke kaunti ya Kakamega. Mwandishi wetu Violet Auma yuko katika shule ya Kakamega High na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atujuze matukio na vilevile matokeo ya kile ambacho kinajiri katika shule hiyo. Violet Auma, usukani kwako.
Asante sana Onsare. Wanafunzi 610 katika shule hii ya kitaifa ya Kakamega ni miongoni mwa wale ambao wanatarajia matokeo yao ambayo yameweza kutangazwa hii leo na waziri wa elimu hii leo haswa. Na katika shule hii kwa sasa, kutokana na matokeo ambayo wameweza kupata kwa sasa, wawili tayari wameweza kupata alama ya A na wanatarajia kuwa labda pengine wanafunzi wengi tu zaidi vile vile wataweza kupata alama hiyo. Mwaka jana shule hii ilikuwa ya sita katika kaunti hiyo, ambapo ni wanafunzi tu wengi waliweza kupata nafasi ama fursa ya kuweza kujiunga na chuo kikuu. Sitaki kuandikia mate na wino upo, wacha tuweze kuzungumza na mwalimu mkuu hapa Julius, uweze kutueleza tu mawili matatu haswa kuhusiana na mikakati ambayo mliweza kuweka kama shule, mnatarajia mini ya ngapi haswa, na labda pengine kama kulikuwepo na changamoto wakati huo kufanya mtihani, maana waziri amesema wanafunzi wa mwaka 2024 walikuwa na changamoto nyingi sana.
Asante. Majina yangu ni Julius Mambili, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya kitaifa ya Kakamega. Nataka kushukuru ya kwamba siku ya leo matokeo yametangazwa na matarajio yetu ni kwamba wanafunzi hawa watafanya vizuri, kwa sababu tayari tumepata wanafunzi wawili na alama ya A na wengine wawili na alama ya A ondoa, kutokana na downloads karibu 20. Na matarajio yetu ni kwamba tukiendelea hivi matokeo haya yatakuwa bora zaidi kuliko miaka mingine ambayo imekuwa hapo awali. Katika maandalizi tulikuwa tumejiandaa, tulimaliza syllabus yetu mapema na tukawa na vikundi vidogo ambavyo tunaita vikundi vya majadiliano, guided discussions, na tukaanza kufanya kudurusu mapema, na pia tukakuwa na wale watu wanaitwa motivational speakers, watu wa kuhimiza, wakaja mapema na tukaandaa wanafunzi wetu vilivyo, wakakuwa wanafunzi wa nidhamu, na tuna matumaini makubwa ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa Kakamega School. Changamoto zilikuwepo kama kawaida, uchumi haukuwa mzuri sana, wazazi hawakuweza kulipa karo kwa muda unaohitajika, na pia wengine wakawa na shida zingine ambazo za kibinafsi, lakini tulijaribu sana tulivyoweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wamebaki shuleni, na ndipo wakafanya mtihani wao, na nilivyosema tunaendelea ku download ama kupokea kutoka kwa tovuti, na matarajio yetu ni kwamba mambo yatakuwa mazuri sana na mema pia.
Mwaka jana mlipata amini ya 7.7 ambayo ilikuwa B minus. Mwaka huu mnatarajia kwamba mtapata mini?
Matarajio yetu ni kwamba tupate zaidi ya 9 kwenda mbele. Tuliweka mikakati na tukalenga, na tuna matumaini makubwa ya kwamba tutaipata 9.25. Hilo ndio lengo letu.
Wosia wako, labda pengine tukimalizia, wosia wako kwa wanafunzi ambao wanapokea matokeo yao.
Usia wangu ni kwamba watulie, tunaendelea kufanya ile inaitwa download. Internet iko chini kidogo kwa sababu kila mtu anajaribu hivyo, na tunataka kuwahimiza ya kwamba kuwa watulivu na wakuwe tuna matumaini vile tulikuwa tumewaambia hapo awali tukiwaandaa ya kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo wakuwe na matumaini, waendelee kutarajia tutakapopata matokeo yote, bila shaka tutawafahamisha.
Asante. Nashukuru sana mwalimu. Baadaye kidogo tutarudi kwako kuweza tu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na matokeo ambayo mtakuwa mmepata. Lakini Onsare, kama unaweza tu niruhusu nikwambie kwamba mwaka 2023 wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani katika shule hii walikuwa wanafunzi 557. Wale ambao walipata alama ya A walikuwa watatu, wale waliopata alama ya A ondoa walikuwa 46, wale waliopata alama ya B B+ walikuwa 76 na wakiwa na mini ya 7.7. Hivyo basi mwalimu mkuu amesema kwamba wanatarajia kwa mwaka huu wataweza kupata alama ya 9.2. Sisi tutatupia jicho yale yote atakayo yanajiri hapa na vile vile tutapiga darubini katika shule zingine eneo hili kuweza kuwajuza tu watazamaji wetu kipi kinajiri kaunti ya Kakamega. Narudisha kwako studioni.
Naam, shukran sana Violet Auma, utakuwa unatujuza zaidi hivi sasa. Mtazamaji, tuelekee katika shule